Wewe ulikuwa majuu for a time, eh?
Nilikuwa majuu for a time.
Ile time is it a hiatus or sabbatical ama ni ku relocate?
Yeah.
What was going on?
Actually nilikuwa nimeshaachana na ngoma, by the way.
Ulikuwa umeacha kabisa?
Eh.
Hiyo ilikuwa ile time ya Klepto, si ndio? That was 2000 and what? Around 10?
2006 to 16.
6 To 6, 10 years.
10 years.
So ulienda wapi?
Nilienda Stato.
Aha, so ulikuwa unadu nini? Ulikuwa unadu ngoma? Ama ulikuwa unadu job?
Nilikuwa do job, nilikuwa naendesha lori actually.
Acha.
Yeah.
Huh?
Yeah, hata vile nimepark gari hapo wasee wameshangaa. Hiyo level ya skill ilikuwa intense.
By the way, uko na ndai noma.
Thanks, thanks.
Eh? When I grow up.
Unaona? Nilikuwa naendesha lori nikitry kusurvive.
Eh. So ulikuwa na mabeshte ama marelamu ulienda tu?
Family tu, tulirelocate sisi wote, family yetu.
Oh, family nzima. Which state were you in?
But at some point I was in first 2 years I was in Delaware. Alafu the last eight nasema I was in Michigan.
So how was that experience? Ulikuwa na miss home? Ulikuwa unataka kurudi kwa ngoma? So ilikuwa noma.
Experience ilikuwa noma. Hiyo experience nililearn nayo vitu mob. Kuna vitu mbili zili happen zenye naonanga ni life changing in my sense. Number one, before nitoke hapa nilikuwa a star, in the sense of the word.
Of course.
Juu hakukuwa na social media as such, but tulikuwa na hata tukikam machuo watu na mademo wanatujua nini.
Kile ulikuwa maceleb bana.
Tulikuwa maceleb, ukienda tao, ukienda 20th century kucheki movie, watu wanakurecognize here and there in pockets. And we were doing what we love na watu wanatujua.
So things were good.
So you come from being a star, people knowing who you are, getting a bit of favors here and there, to a place where no one knows you.
No one knows you.
No one, hakuna special treatment. Lazima uwork, kama uwork haukuli, na si kazi unapenda necessarily.
Hautadishi.
And then the other thing ni, yes, that coupled with going from a situation where I'm used to having so many people around me, to another extreme, which is truck driving.
So it humbled you, it changed your perspective.
Sa ile na drive truck, uko solo.
Kwa solo. Na ni long distance.
Ni long distance. So like out of a day, in 24 hours, you'll interact with another human for maybe 10, 15 minutes max. Ukiaccumulate zote. Because the only time una stop ni to eat, to fuel, shower, use the bathroom and sleep, really. Sindio? So you know the only time umestop kwa gas station, umeenda umeongea na huyo msee, yani anakusalimia, "Hi, how are you doing? What would you like?" Yani you really, how can I say, savor or really enjoy that conversation.
Enjoy, yeah.
Juu hujaongea na mtu for the last 14 hours. Uko tu peke yako in a steel cage. Unaona hizo lines za barabara. Ni hypnotizing, mazee, after a long distance, you're just looking at those lines, uko like, "Man, this is my life now."
Are you serious?
From being surrounded with people.
So at that time ulikuwa unafikiri kurudi ama uliona tu acha hii ndio maisha nitaishi sasa?
Nilikuwa at some point nilikuwa like, hii ndo maisha tu naishi. I guess this is because I've always wanted, niko always nataka kuishi life normal, so to say. Life yenye msee hata nikienda kwa mall msee anijui. Those are the good things about it.
So after all those years ukirudi, ulirudi ukaanza.
But before nirudi, ndo nakuexplain hiyo psychology, hiyo shift. Juu nimetoka, excuse me, place yenye niko na a lot of attention nini all that, alafu nimekuja place yenye niko solo, si ndio? At the same time, na feel I'm not doing what ushai feel unafanya kitu na a lot of people live like this actually, it's their lives. Unaifanya but really auji
Haujicommit,
si kujicommit, si kujichallenge. You're not really digging deep, you're not using your faculties or auji exert, hautumii intelligence yako, for example.
You're not using, you're not exerting yourself.
Na hiyo ni frustration watu wengi waga address. Kuna jobs zenye watu consider like low jobs, right? Which I think is a dumb thing to say, because I feel anything That's not stealing iko na dignity kama unaifanya to excellence.
It is. Iko na dignity. And should be respected.
Sindio? So for example, you're doing one of those jobs, but you're a gifted architect. Always utakuwa na feel hii kazi nafanya, I wish ningekuwa na do architecture. These people wananiona just as this, but really what I'm here on this earth to do, Ni kucreate vitu amazing.
To do your purpose.
So best yangu fulani akaniambia niaje, come ulet out hiyo kitu tu kwa studio, you don't have to record, you don't have to release, just come chill. And that's how I got back in it.
So kuna ngoma ulitolea huko?
Kuna ngoma nilikuwa naenda tu nasikia beats, nikisikia beats nasikia kurecord. Na record, nikirecord nasikia kui perfect. Nacheza cheza nayo. Saa nikisha record, nikishafanya hiyo process yote, nataka watu wasikie. So ni kaa addiction yani.
Natural.
Saa najipata hapa. Yeah.
But ulirudi jo, ulifanya watu wakaendeka hakuna kitu inaendelea huku bana.